Alijenga kwa maagizo ya Mungu. Wewe soma tu wakati wa ujenzi wa hekalu, Mungu anatoa vipimo mwenyewe. Hata wakati wa kujenga safina, Mungu alitoa vipimo mwenyewe. Tena alisema mti wa aina gani? Mti wa mshita. Mti wa mshita sasa hivi ndio mninga. Bwana asifiwe. Mti wa mshita hauliwi na wadudu. Mungu ametoa mpaka vipimo.
Amina.
Sifanye ovyo ovyo tu eti kwa sababu unajenga. Hapo punguza kidogo sababu hela ni kidogo nilionayo. Hapana, jenga kwa viwango vikubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nampenda sana mchungaji yule wa Mlandizi wakati alipokuwa anajenga kanisa lake, tena wakati ule sio sasa hivi, akapima kiwanja kikubwa kabisa, akapima lijumba likubwa kabisa. Wazee wakaenda akamwambia mchungaji, umepima kiwanja hiki, hela ziko wapi? Akasema mimi sina hata hela ya chumba hichi kimoja, hata ya chumba kimoja sina. Sasa kama sina hela ya chumba kimoja, sifanye nimwamini Mungu sana. Yaani Mungu akisema na wewe ukifika hotelini kula kile unachopenda kama amesema na wewe. Usije ukaagiza ugali na maharage au ugali na mchuzi. Agiza kabisa, ila kama amesema na wewe. Itikia amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanaotembea na Mungu wanakuwa na imani kabisa.
Amen. Amina.
Nafika mahali naambia Bwana kuna nini? Nasema hapa kuna ugali na samaki, ugali na kuku. Ambia lete samaki. Yule mkubwa kabisa, lete hapa.
Amen.
Sina hela lakini namwamini Mungu katika mambo makubwa.
Amina. Amen.
Sasa unajua kuna watu wengine wamefika mahali wakajuta, wakasema laiti kama ningejua ningeagiza samaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sulemani alijenga kwa ubora. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 7. Nyumba ya Mungu inastahili heshima.
Amen.
Kwenye hii nani? Kwenye hii nani? Nyumba tunayoijenga. Vile vyoo vya wanawake mzee hapa ni viko vingapi? Sio 10. Sasa kwenye vile vyumba 10, vyumba viwili vitakuwa havitumiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitakuwa havitumiki. Yaani nasema hata siku hiyo Rais Samia akija akitutembelea, ataingia mahali pale.
Mhm.
Tunavitengeneza vya viwango.